Tumefanya kikao na viongozi wa wizara upande wa mifugo, viongozi wa wizara kwa maana ya kwamba wakurugenzi wa idara zilizoko chini ya idara ya mifugo, lakini pia wakurugenzi wasaidizi. Na huu ni mwendelezo wa vikao vya kila robo mwaka tunavyovifanya kwenye Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Lengo la vikao hivi ni kukaa pamoja na kutafakari namna tulivyotekeleza shughuli za wizara kwa kipindi cha robo mwaka uliopita. Sasa tunaangalia mafanikio, tunaangalia changamoto tulizokutana nazo, halafu tunaweka mkakati wa namna ya kuendelea mbele ili kuweza kukamilisha shughuli tulizozipanga kwa mwaka wa 2021, mwaka wa 2022. Kufanya hivyo kunatusaidia sisi kufahamu kwamba ni wapi pengine tumelegalega, ni wapi tunatakiwa tuweke nguvu, ni wapi tunatakiwa tuweke nguvu zaidi ili kuweza kujikwamua. Lakini inatusaidia pia kujua, kuelewa kama malengo tuliyojiwekea tuna mwelekeo wa kuyatimiza, wa kuyakamilisha. Kwa sababu tusipojipima sasa hivi tukasubiri kujipima mwishoni, tunaweza tukute malengo tuliyojiwekea pia tunashindwa kuyafikia na hatuna namna ya kurekebisha, kwa sababu muda wa kuyatekeleza malengo yale nao umekwisha. Kwa hiyo badala ya kukutwa hatujakamilisha malengo yetu mwisho wa mwaka, tumeona ni vizuri tukae hapa baada ya robo mwaka kuisha ili tuangalie malengo tuliyojiwekea tutayafikia. Na hivi katika tafakari ya leo tumeona namna ambavyo kila idara imetekeleza malengo yake, na kama kuna sehemu haikutekeleza tumeainisha sababu kwa nini hatukutekeleza, na tumeweka njia tutekelezeje pamoja na malengo ya robo mwaka unaofuata ili tuweze kuyatekeleza kwa pamoja. Baada ya kuona namna kazi zilivyotekelezwa, cha kwanza kabisa nilichokiona ni kwamba bado tunafanya kazi kama timu, bado tunafanya kazi kama mtu, kama kitu kimoja, na kwamba hakuna idara inayojifungia peke yake alafu ikaanza kufanya mambo yake. Tunafanya kazi kama timu, tunashirikiana kwa pamoja, na kama kuna changamoto tunazitatua kwa pamoja. Sasa wito wangu tunavyoendelea kule mbele, kwanza ni muhimu sana kuendelea kufanya kazi kama timu moja. Na wito wangu kwa wakurugenzi na wakurugenzi wasaidizi ni huo, na siku zote nimekuwa nikikazia kwamba tufanye kazi kama timu moja. Sisi tunafanya kazi tuliyoaminiwa na serikali. Hii ni kazi ya wananchi. Hakuna mtu anayefanya kazi ya kwake. Sisi tunafanya kazi za wananchi, na kwa hiyo kufanikiwa kwa kazi hizi ni kufanikiwa kwa wananchi, ni kufanikiwa kwa nchi yetu, ni kufanikiwa kwa kiongozi wetu mkuu wa nchi. Kwa hiyo lazima tufanye kazi kama timu moja, huku tukijua ya kwamba tumeaminiwa kwenye hizi nafasi, tuna jukumu la kukamilisha kwa ajili ya wananchi wa nchi yetu.